أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله العظيم، فقد فاز المتقون. Enyi Waislamu waja wa Allah, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada ya sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, awali ya yote ninakuhusieni na ninaihusia nafsi yangu katika sala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Mmoja katika waumini katika zama zilizopita alikuwa akiwapa nasaha jamaa zake na watu wake kuhusiana na namna gani maisha haya ya dunia ni ya muda mfupi, na akhira vile vile ndiyo maisha ya watu ambao wataishi huko milele. Anasema Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'an, وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. Na alisema yule ambaye amemwamini Allah tabaraka wa taala, ya qaumi ittabi'uni ahdikum sabila ar-rashad, enyi watu Wangu, nifuateni mimi, nitakuongozeni katika njia ya uongofu, njia ya kumfahamu Allah tabaraka wa taala. Innama ya qaumi innama hadhihi alhayatu ad-dunya mata'un, enyi watu wangu, hakika maisha ya dunia hii ni maisha ya starehe za muda mfupi. Wa inna al-akhirah, na kwa hakika akhira hiya darul qarar, ndiyo nyumba ambayo watu wataishi milele. Maisha ya dunia ni mafupi na maisha ya akhira ni marefu. Hivyo watu wahakikisha wanayatafuta maisha ya muda mrefu kuliko kuyakimbilia maisha ya muda mfupi. Endapo watakapoondoka katika maisha haya ya muda mfupi, watakapoelekea katika maisha ya muda mrefu, wakawa wapo katika hasara iliyokuwa kubwa. Kisha akaendelea akasema, man amila sayyi'atan, yoyote atakayefanya uovu, mtu yoyote atakayefanya maasiya, fala yujza illa mithlaha, hatolipwa isipokuwa kwa namna alivyofanya huo uovu. Waman amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min, na yeyote atakayefanya yaliyokuwa mema akawa ni mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'min, wakati anayafanya mema hayo na yeye ni mu'min, amana billah, amemwamini Allah tabaraka wa taala, ameamini imani ya sawasawa, faulaika yadkhuluna aljanna, hao ndio ambao watakaoingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala, yurzaquna fiha bighairi hisab, watapewa humo riziki zao na Allah tabaraka wa taala katika pepo ya Allah pasina hisabu yoyote. Watu msogee kwenye mstari huu, msogee mbele. Watapewa riziki zao humo na Allah tabaraka wa taala bighairi hisab, pasina hisabu yoyote. Ayuha nnasu ibadallah, enyi watu waja wa Allah. Watu wamegawanyika katika sampuli mbili, wapo wanaomtii na kumwabudu Allah na wapo wanaomuasi Allah tabaraka wa taala. Na kunako mambo haya mawili, jambo la kufanya yaliyokuwa mema na jambo la kufanya yaliyokuwa maovu, ndiko kunakopatikana vile vile vitu viwili. Kinapatikana kitu ambacho ndiyo mwisho uliokuwa mwema na kinapatikana kitu ambacho ndiyo suul khatim, mwisho uliokuwa mbaya. Enyi Waislamu waja wa Allah, na hapa ndiyo itakuwa unwani ya mazungumzo yetu ya leo, kwamba ni upi uliokuwa mwisho mwema, ni upi mwisho uliokuwa mzuri. Mtu atakapofanya yaliyokuwa mabaya maovu na akafa katika hali hiyo, atapata mwisho uliokuwa mbaya, suul khatim, mwisho mbaya, mwisho muovu. Na atakayefanya yaliyokuwa mema atapata husnul khatim, mwisho uliokuwa mzuri. Kwa ajili hiyo Waislamu, ma maana husnul khatim? Nini maana ya mwisho uliokuwa mwema? Kila mmoja katika sisi Waislamu anatamani apate mwisho uliokuwa mwema, anatamani aondoke katika dunia hii hali ya kuwa na mwisho uliokuwa mzuri, mwisho uliokuwa mwema. Anasema Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, laysa al-maqsud min husn al-khatim an tamuta wa anta fil masjid, sio makusudio ya mwisho uliokuwa mwema kwamba wewe Muislamu ufe aliyekuwa upo msikitini, au ala sala, au ufe aliyekuwa unasali, au walmatah baina yaday.
Au ufe hali ya kuwa masahafu ipo katika mikono yako. Al-Uthaymeen rahimahullah anasema haya sio makusudio ya mwisho uliokuwa mwema. Kwa nini? Kwa sababu baadhi nnas, wapo katika watu yushrikuna billah, wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala, wa hum yusallun, na wao wanasali. Wapo katika watu wamemkufuru Allah tabaraka wa taala na wanaingia katika masajid. Wapo katika watu wamemkufuru Allah tabaraka wa taala na wanaisoma Qur'an. Kisha akatoa sababu ya maneno yake aliyosema haya ya kuhusiana na makusudio ya mwisho uliokuwa mwema, akasema faqad mata khairul bariyati sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika amekufa mbora wa viumbe Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ala firashihi, amekufa yuko juu ya kitanda chake. Ingekuwa makusudio mwisho uliokuwa mwema, lazima mtu afe hali ya kuwa yuko katika masajid au yupo katika sala au anasoma Qur'an. Bora ya viumbe Mtume sallallahu alayhi wasallam ingekufa hali ya kuwa anasali, ingekufa hali ya kuwa akisoma Qur'an, ingekufa hali ya kuwa yuko katika masajid. Al-Uthaymeen rahimahullah anataka kukutoa na akulete katika ufahamu uliokuwa sahihi, upi mwisho uliokuwa mwema. Kisha akatoa mfano mwingine, faqad mata khairu sahaba, amekufa mbora wa masahaba Abu Bakar as-Siddiq radiyallahu anhu wa arda, ala firashihi, amekufa katika kitanda chake. Huyu ni mbora baada ya manabii na mitume wa Allah tabaraka wa taala, lakini na yeye amekufa katika kitanda chake, bali ndiyo rafiki kipenzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini pia ni baba mkwe wake. Mtume alimuoa mtoto wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, amekufa yupo katika kitanda chake. Kisha Uthaymeen akatoa mfano mwingine na akasema mata Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu, amekufa Khalid ibn al-Walid wa huwa mulaqab bisayf Allah al-Maslul, naye alipewa laqab, jina la kupanga na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba yeye ni upanga wa Allah ulionolewa sawasawa. Bali Khalid ibn Walid amepigana vita zaidi ya 1000. Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu, lakini mata ala firashihi, na yeye amekufa yuko juu ya kitanda chake. Kisha Uthaymeen rahimahullah akatoa ufafanuzi, upi mwisho uliokuwa mwema, ni upi mwisho uliokuwa mzuri kwa Muislamu atakapokufa afe hali ya kuwa yuko katika hali hiyo. Kisha akasema husnul khatim, mwisho uliokuwa mwema, mwisho uliokuwa mzuri, antamuta wa anta bari'un min ash-shirk, ufe hali ya kuwa uko mbali na ushirikina, ufe hali ya kuwa umejiweka mbali na ushirikina na washirikina. Maana yake ufe hali ya kuwa haumshirikishi Allah tabaraka wa taala, shirki kubwa na shirki ndogo. Ufe hali ya kuwa bari'un min ashirki, upo mbali na ushirikina. Husnul khatim, mwisho uliokuwa mwema, antamuta wa anta, ufe hali ya kuwa na wewe bari'un min an-nifaq, uko mbali na unafiki, kuficha kafiri katika nafsi na kudhihirisha imani. Ufe uko mbali na unafiki. Husnul khatim, mwisho uliokuwa mwema, antamuta wa anta, ufe Hali ya kuwa na wewe unaswali sala tano maa aljamaa, pamoja na jamaa ya Uislamu. Husnul khatim, Muislamu kuhakikisha anakufa hali ya kuwa anasimamisha sala tano. Husnul khatim, mwisho uliokuwa mwema, antamuta wa anta ala kitabi was sunna, ufe hali ya kuwa unashikamana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Husnul khatim, mwisho uliokuwa mwema, antamuta salima alqalb, ufe hali ya kuwa moyo wako ni msafi, min ghillin, kutokana na mambo mabaya mabaya, chuki, hasadi na uchafu mbalimbali katika moyo. Husnul hatim, mwisho uliokuwa mwema, antamuta wa anta hafiful hilm min dimai almuslimin wa a'radihim wa amwalihim, mwisho uliokuwa mwema ufa Muislamu hali kuwa una mizigo midogo katika kumwaga damu za Waislamu, katika kuvunja heshima za Waislamu, katika kula mali za Waislamu. Husnul khatim, haya ndiyo mwisho uliokuwa mwema kwa Muislamu. Enyi Waislamu waja wa Allah tabaraka wa taala, utafuteni mwisho uliokuwa mwema kwa kujiepusha na shirki. Utafuteni mwisho uliokuwa mwema kwa kujiepusha na unafiki. Utafuteni mwisho uliokuwa mwema kuhakikisha mnasimamisha sala tano. Utafuteni mwisho uliokuwa mwema kuhakikisha mpo katika kitabu cha Allah, Qur'ani al-Karim, na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ambao ndiyo mwongozo wake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam. Utafuteni mwisho uliokuwa mwema kwa kujiepusha na mambo ya uzushi katika dini ya Allah, kwani hawana salama wale ambao wanazua katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Utaona maneno haya ya al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullah, namna ambavyo alivyoyapangilia na kutufahamisha ni upi mwisho uliokuwa mwema. Utaona jambo la kwanza amezungumza kuhusiana na mwisho uliokuwa mwema kwa Muislamu ni yeye kujiweka mbali na shirki. Hii ni kwa sababu ya hatari ya ushirikina na madhara yanayopatikana kwa wale watakaokaa na kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Badala yake watu wakiacha shirki waelekee katika tauhid, kumpokesha Allah tabaraka wa taala, nayo ni kumfanya peke yake Allah katika ibada. Ukiwa na shida wa kukutatulia matatizo yako ni Allah tabaraka wa taala. Ukiwa na shida na dhiki na unataka kinga na msaada, taka kinga na msaada kwa Allah tabaraka wa taala. Allah anatosha kuwa ni mwenye kuwasaidia watu na kuwakinga. Utaona jambo lingine, Al-Uthaymeen rahimahullah amesema mwisho alikuwa mwema kwa mtu afe hali ya kuwa anasimamisha sala tano. Wangapi katika Waislamu hawasali sala tano? Wangapi katika Waislamu hawasimamishi sala tano? Vipi ataupata mwisho uliokuwa mwema Muislamu hali ya kuwa hasali sala tano? Mbali vipi ataupata mwisho mwema Muislamu hali ya kuwa yuko mbali na Qur'ani na Sunna? Vipi ataupata mwisho mwema Muislamu hali ya kuwa amebobea katika uzushi na kumsingizia ibada ambazo hakuzifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Vipi Muislamu ataupata mwisho uliokuwa mwema? Ayuha almuslimuna ibadallah, Enyi Waislamu waja wa Allah, hakikisheni mnamuomba Allah tabaraka wa taala mwisho uliokuwa mwema kwa kujiweka mbali na ushirikina. Hakikisheni mnamuomba Allah tabaraka wa taala mwisho uliokuwa mwema kwa kujiweka mbali na unafiki. Hakikisheni mnamuomba Allah tabaraka wa taala mwisho uliokuwa mwema kwa kusimamisha sala tano. Hakikisheni mnamuomba Allah tabaraka wa taala mwisho uliokuwa mwema kwa kushikamana na kitabu cha Allah tabaraka wa taala na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwani anasema Allah, man amila sayyi'atan, yoyote atakayefanya uovu wowote mmoja, fala yujza illa mithlaha, hatolipwa isipokuwa ule uovu aliofanya. Waman amila salihan, na yeyote atakayefanya mema akawa ni mwanamume au mwanamke, lakini amemwamini Allah, yuko mbali na ushirikina, faulaika yadkhuluna aljanna, hao ndio watakaoingia katika pepo ya Allah, yurzaquna fiha bighairi hisab, watapewa riziki zao katika pepo ya Allah pasina hisabu yoyote. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim wa tub alaina innaka anta at-tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar walhamdulillahi rabbil alamin.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Aqimu sufufakum, nyosheni safu vizuri, msiache mianya kati ya mtu na mtu.